Naam, mpenzi msikilizaji, tunaendelea na sizoni yetu ya pili ya kisa cha Nabii Musa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulipokuwa tunaelezea pale pale tulipoishia ndipo tutakapoanzia, mpenzi msikilizaji. Kumbuka tupo kwa ajili ya kukumbushana, na hakika kama wewe ni mara ya kwanza kusikiliza chaneli zetu, tunaomba ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya, mpenzi msikilizaji, na hakika hautajutia bando lako, na kila siku tunazidi kuwa bora kwa ajili ya kukufurahisha wewe mpenzi msikilizaji. Leo tutaendelea na kisa chetu cha sehemu ya pili. Kumbuka tulikuwa wote pamoja kuanzia sehemu ya kwanza, tunakumbuka tuliishia wapi. Pale pale tulipoishia ndipo tutakapoenda kuanzia, mpenzi msikilizaji, na leo tutamalizia hichi kisa cha Nabii Musa alivyomuuliza Mwenyezi Mungu na Mungu akampa majibu aende akayatekeleza. Tutaendelea pale pale tulipoishia. Baada nafikiri tunakumbuka katika sizoni ya kwanza tuliishia pale akati yule bwana ametoa kisu na kumchoma yule msafiri mwingine akidhani kwamba ndo kachukua begi lake. Nafikiri tuliishia pale, tulikuwa pamoja wote kuanzia sizoni ya kwanza. Basi tutaendelea pale pale. Basi baada ya kumchoma kisu yule bwana Musa, Nabii Musa alayhi salamu alitamani kumwambia bwana, usimchome kisu huyo, maana huyo hakuchukua hilo begi lako, maana yeye Musa alikuwa anaona kila kitu kilichokuwa kinafanyika pale. Lakini akakumbuka Mungu alimwambia usije ukatamka chochote wala usije ukaongea chochote, we tazama tu kisha unyamaze. Basi akaamua kunyamaza, lakini alimuonea sana huruma yule bwana. Basi yule bwana baada ya kuchomwa kisu alipoanza kugaragara kipindi umauti sasa unataka kumpata, sababu nadhani unajua ukishachomwa kisu tena damu zinatoka kwa wingi na hauna msaada wowote, kinachofuata pale ni umauti tu kukujia. Akati anaendelea kugaragara na kutaka kufariki sasa, yule bwana alivyoona kwamba huyu mtu sasa anataka kufa, anagaragara hapa, ikabidi akimbie. Baada ya kukimbia, akamwacha yule bwana yuko peke yake anagaragara pale, anataka kufa sasa, umauti unamkaribia. Nabii Musa alayhi salamu alitamani kushuka kamsaidie, lakini akakumbuka Mungu alimwambia asifanye chochote wala asiongee chochote. Wakati yule bwana anaendelea kugaragara pale, ghafla akawa amekata roho akafa. Baada ya kufa, ghafla Musa anaangalia pembeni, akaona kundi la watu wengi sana wanakuja wakiwa na mapanga na wanatembea, wanakuja lile eneo ambalo kuna ile maiti. Musa akawaza kwa haraka haraka, Nabii Musa alayhi salam akasema, hawa watu wanayekuja na mapanga wakiwa wengi hivi, wakikuta hii maiti hapa wataanza kuangalia angalia huku na huku, wakija wakitazama juu, wakiniona, si watajua mimi ndo nimemuua huyu marehemu, wanaweza wakanishambulia na kuniua. Akamwambia, e Mola wangu, e Mwenyezi Mungu, tazama hiki ambacho kinatokea, siwezi kuvumilia kukaa hapa, naomba nirudishe kule uliponitoa, maana hawa watu wakija watajua tu kama ni mimi ndo nimemuua huyu marehemu, kwa sababu lazima wataniona tu hapa juu ya mti na ni wengi. Lazima wakikuta huyu marehemu amekufa hapa, wataanza kutafuta aliyemuua ni nani. Wakija wakiniona mimi juu ya mti, watajua mimi ndiye niliyemuua. Naomba Mola wangu nirudishe kule nilipotoka. Basi Mwenyezi Mungu akaamua kumrudisha kule alipotoka, ambako ndo nyumbani kwake. Akamwambia sasa Nabii Musa, umeona? Mwenyezi Mungu sasa anamwambia Nabii Musa, umeona kilichotokea pale kwenye kile kisima? Akamwambia ndiyo Mwenyezi Mungu, nimeona kila kitu kilichotokea pale. Akamwambia sasa, hayo ndiyo ninayoyafanya kwa sasa, nipo macho, silali, sisinzii, sitembei, siendi mahali popote, nipo kwa ajili ya kuangalia ni nani anafanya maovu, ni nani anatenda mema, ni nani kamdhulumu huyu, nani kamdhulumu yule, nani kala jasho la mtu, nani kala dhuma, nani kaua mtu, nani. Hicho ndicho ninachokifanya kwa sasa. Mpenzi msikilizaji, tutende mema, tufanye yaliyo mema. Mwenyezi Mungu halali, hasinzii, muda wote anaangalia kila unachokifanya. Ukitenda mema anaona, Ukifanya mabaya anaona, ukifanya tendo lolote ovu anaona. Mwenyezi Mungu yupo kwa ajili ya kutuangalia muda wowote na wakati wowote. Hivyo mpenzi msikilizaji, tutendeni mema, kwa sababu hujui hatima ya maisha yako na hujui ni lini utatoka katika hii dunia na hujui nini kitatokea. Nashukuru sana kwa kunisikiliza mpenzi msikilizaji.